Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa kutupatia pumziko la Sabato na tumekutana tena kwa ajili ya masomo ya afya. Nikaribishe watazamaji na wasikilizaji wetu ili tuweze kujumuika na kuendelea kujifunza. Tufumbe macho tuombe. Baba mwema, wewe ni mwema wakati wote, wema wako watufuata siku zote za maisha yetu. Hata leo umetupa pumziko, tumepata nguvu tena, umetuisha nafsi, mwili, roho. Basi tunakushukuru. Tunaomba uendelee kuwa nasi katika kipindi hiki, ufungue bongo zetu tujifunze na kuendelea kukutumikia wewe kwa jina la Yesu, amina. Tarehe 26 Juni ni maadhimisho ya siku ya kuzuia na kupinga matumizi ya dawa za kulevya duniani. Lakini kwa Tanzania maadhimisho hayo yalifanyika leo Dar es Salaam kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja, na kauli mbiu ilikuwa inasema tukabiliane na dawa za kulevya kwa ustawi wa jamii. Tukabiliane na dawa za kulevya kwa ustawi wa jamii. Nikupe dondoo mbili au tatu. Moja, sheria inasema ukikutwa na gramu 100, kuanzia gramu 100 za dawa za kulevya utapata kifungo cha miaka 30 jela. Sio nyumbani, jela. Mbili, 50% ya watu wenye uraibu au utegemezi wa madawa ya kulevya wana matatizo ya afya ya akili. Nafikiri hizo zinatosha kwa kuanzia. Na mimi niliona somo langu lilikuwepo, nilihamishie leo ili tuweze kuungana kuongelea habari za dawa za kulevya. Na somo linasema tabia ni ngozi. Tabia ni ngozi. Tunajifunza sayansi ya utegemezi. Sasa kuna mtu hajawahi kufanya mtihani siku ya Sabato, lakini leo tutafanya, na huu mtihani utakuwa ni siri kati yako na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu dawa za kulevya mara nyingi tunafikiri pombe, sigara, bangi, na mara nyingine tunatumia wazi, watu wanatuona, mara nyingine tunatumia kwa kujificha, kwa hiyo inaonekana ni kitu cha kawaida. Lakini baada ya dakika chache tutajua kwamba dawa za kulevya au ulevi ni zaidi ya hayo. Yale ambayo huwa unafanya sirini ukiwa peke yako ndio dawa za kulevya, pamoja na bangi, sigara, pombe na kadhalika. Sasa kila mtu afikirie, tunafanya jaribio la utegemezi, uraibu, kujua wewe una tatizo la dawa za kulevya katika dhana hiyo pana la utegemezi, uraibu au hapana. Kila mtu achukue sekunde 5 afikirie ni kitu gani ambacho ukiacha kwa muda fulani, masaa, siku, juma, unapata hamu kubwa sana ya kukifanya. Kitu gani ambacho ukiacha kwa muda fulani, masaa, siku, juma, miezi, unapata hamu kubwa sana, shauku kubwa, uchu wa kukifanya. Naamini kila mtu ameshapata jibu, anajua nimesema ni siri, Mungu na wewe. Sasa huo ndio utegemezi. Utegemezi tumegawanya, tabia za utegemezi tumegawanya makundi mawili kitaalamu. Hard, ngumu, tunasema utegemezi mgumu ni ngumu kutafsiri kwa Kiswahili, na laini au soft. Mgumu ndio ule ambao mimi na wewe tunajua, matumizi ya pombe, bangi, sigara, gundi, rangi za ukutani, petroli na nini, yote hayo ni madawa ya kulevya watu wanatumia, pamoja na madawa ya hospitali, yale ya kutuliza maumivu, yale ya usingizi, yote hayo watu wana utegemezi. Lakini utegemezi wa vyakula, ngono, picha chafu, kamari. Na tunajua miaka hivi karibuni kumekuwa kuna wimbi kubwa la vijana kutumia kucheza kamari. Kucheza kamari, mimi mara ya kwanza miaka michache iliyopita nikasikia mtu anasema mkeka, mkeka, nikawa sielewi mkeka nini, ndio kuja kujua kwamba ndio hiyo michezo wanapita, na ukipita sasa kila sehemu kuna vimashine watu wanaenda wanapeleka hela wanacheza. Vijana ndio hiyo wanafanya, wafanyi kazi, wameaminishwa kwamba maisha ni kamari. Lakini tumia nafasi hii kusema maisha sio kamari vijana.
Maisha sio kamari, maisha na kanuni zake zinajulikana. Kwa hiyo tufanye kazi, tuache kucheza kamari. Matumizi ya mitandao, mtu yuko busy muda wote kwenye mtandao, simu, television, mtu amekaa asubuhi mpaka jioni yuko tu, utegemezi, video game, michezo yale kwenye nani ya watoto pia na watu wazima yanawaathiri. Lakini kununua, kuna watu wengine wana utegemezi kununua, muda hela yote anopata anataka kununua shopping Kiingereza. Kazi pia watu wana utegemezi wa kazi, lakini zile laini ni mfano fedha, watu wana utegemezi au uraibu wa fedha, umbea, kufanya sherehe, kuhusiana, lakini pia umaarufu, watu wana utegemezi huo. Nyingine ni mapenzi, upendo. Pastor Mbaga aliongea hapa nini? Uraibu wa nini? Ulevi wa nini? Mapenzi. Watu wana, na ingine kuoneshwa kwamba wewe ni wa muhimu na nini, watu wana utegemezi huo bila kuambiwa hiyo hajisikii. Lakini pia kuna watu wana utegemezi wa kufikiria. Sasa Waswahili wanasema tabia ni ngozi. Kuna ukweli nusu, kwa maana ya kwamba wakimaanisha ni kitu kigumu sana kubadilika, lakini si kweli, tunajua kwamba tabia inaweza kubadilika. Lakini watu pia Waswahili wanasema, nitatumia hilo neno Ashakumsi Matusi anasema huwezi kufundisha mbwa mbinu mpya, lakini mimi nasema sisi binadamu si mbwa, binadamu si mbwa. Kwa hiyo tunaweza kufundishika. Na Yeremia 13:23 anasema, je, mkushi aweza kubadili ngozi yake? Asubuhi tumesikia hapa sisi wa Afrika ni wa ukoo wa Ham, Kushi, sisi ni Wakushi, tuna ngozi yetu nzuri kabisa. Hii ilikuwa inataka kuonyesha kwamba kwa ngozi hiyo, je, inaweza kubadilika? Swali hili linavyouliza ni kama vile haiwezekani, lakini jibu liko sehemu ya pili ya fungu linasema kama aweza ndivyo na ninyi mwaweza kutenda mema ninyi mliozoea kutenda mabaya. Tabia ni mazoea, tabia ni mazoea, mazoea ni tabia. Kwa hiyo tatizo la utegemezi hasa ni nini? Ni kuendelea kutumia, kufanya au kutokufanya hicho kitu. Kwa Kiingereza ni by act or omission. Mara nyingi tu tunasema kwamba kufanya, mfano unatakiwa usinywe pombe, unakunywa. Lakini yawezekana pia kuna tabia ambayo unatakiwa nzuri uanze kuifanya, huifanyi. Mfano kufanya mazoezi, unatakiwa uanze kufanya mazoezi, hufanyi. Kwa hiyo pia hiyo ni tabia. Kwa hiyo kuendelea kutumia, kufanya, kutokufanya, pamoja na kujua madhara yanayokupata wewe na watu wengine. Tumeshajua habari ya ubongo, kwamba ndio remote ya mwili. Ubongo una uzito kama wa kilo 1.4, na wenyewe nimesema kwenye mawasiliano yale uchukulie ubongo ni kama network ya manyaya ya simu, manyaya ya umeme huko yamepita huko mengi, alafu kuna taarifa zinapitishwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba mfano kama unafanya tabia fulani, unaangalia picha chafu, umezoea kuangalia picha chafu, kutumia pombe na kadhalika na kadhalika, zile taarifa zinapitishwa, zikipita pale mara kwa mara zinaimarisha ile njia. Barabara za kawaida tunajua jinsi inavyotumika ndio inatokea mabonde na nini, lakini huko kwenye ubongo jinsi ambavyo hayo mawasiliano yanafanyika kwenye njia husika ndio inakuwa pana, alafu inakuwa kubwa, ni kama lami inazidi kuwekwa. Kwa hiyo kuivunja ile, ndio maana yake kuvunja ile tabia ni lazima kutumia nguvu kubwa sana, na kitaalam tunajua kwamba ili kuvunja hiyo tabia kwa wastani, kuanza kuilegeza hiyo barabara ianze kurudi kawaida inachukua kama miezi 3 kwa wastani tangu uache ile tabia. Kama unaangalia picha chafu, sio kwamba leo umeangalia kesho unatumia unaangalia tena, unakaa wiki moja unakuja kuangalia itaisha. Kuanzia uache kuangalia mpaka ile barabara ianze kuwa nyembamba kwa wastani kama miezi 3, lakini kabisa kabisa mpaka ile barabara iwe nyembamba tena irudi kama mwanzo ilivyokuwa, kama kauzi, inatumia kama miaka 2. Ndio kipindi ambacho kinatumika mtu tangu ameamua kuacha mpaka ubongo urudi kwenye hali ya kawaida. Tunasema matumizi ya utegemezi ni ugonjwa wa ubongo. Sasa ubongo, nilikuwa naelezea ubongo wenyewe uko macho muda wote, ubongo haulali muda wote uko macho, na ubongo muda wote uko macho, unatengeneza nguvu ya umeme inaofaa kuwasha taa ya wati 40, ni zile bulb za kawaida, kwa masaa 24. Ubongo uko macho. Sasa siku ubongo ukiamua kulala ndio unakuwa umekufa. Kwa wale ambao hawana mpango wa kufa, kama wanafikiri inawezekana, Waingie mkataba na ubongo wao ili usilale. Siku ubongo ukilala ndio umekufa. Kwa hiyo ubongo ndio unatusaidia mawasiliano muda wote. Mimi naongea hapa nafanya nini, mawasiliano yanaendelea kwenye ubongo. Sasa mtu anajiuliza kwa nini sasa watu hawaachi? Tunashangaa huyu naye hiyo pombe, angalia familia imevunjika. Kwa nini haachi? Hawezi kuacha kwa sababu tayari ni kitu kiko nje ya uwezo wake. Na Mungu alivyotuumba alikuwa na nia njema kabisa. Mfano vitu kama chakula, maji, kujamiana, mfano kukumbatiwa au nini, vinatoa kemikali na vichocheo. Tumeshaongea hiyo. Hiyo ilikuwa ni kwa ajili, na hiyo ukifanya hivyo, ukila, ukinywa, unajisikia vizuri. Kwa hiyo kumbukumbu inatunzwa ili urudie tena kwa ajili ya kuendelea kuishi, survival, kwa sababu la sivyo usipokumbuka tena kukula utakufa. Kwa hiyo ilikuwa ni njema kabisa, lakini matumizi ya madawa ya kulevya pia yanafanya hivyo, ukitumia yanaleta zile kemikali, unajisikia vizuri. Shida yake ni kwamba unajisikia vizuri zaidi, kama ile ya pombe ukinywa unajisikia vizuri hivi, ya kutumia madawa unajisikia vizuri sana, ndio maana mtu anaendelea kutumia. Nimesema madawa, lakini na hivyo vitu vyote tulivyosema kwa ujumla. Kwa hiyo hili ni jambo baada ya muda linakuwa nje ya uwezo. Ni kama simu unaponunua inakuwa haina application fulani fulani, then unaamua kuweka, unaweka application hii, unaweka na hii na hii, ndio ubongo unavyokuwa. Baada ya muda huwezi tena kujidhibiti, zile tabia zinafanyika bila wewe kukusudia. Tunasema unakuwa programmed tayari. Kwa sasa tunaweza kubadilika, ndio tunaweza kubadilika. Nimesema inachukua kama miaka 2 tangu mtu aache, lakini kwa wastani kama miezi 3 tangu kuacha ile tabia. Lakini kikubwa tunachosema ni lazima mtu aamue. Uamuzi wa kuacha anao mtu yeye binafsi aamue. Sasa muda ungekuwa unatosha, tungeongelea zaidi swala la mawazo. Tafiti za miaka hivi karibuni imeonyesha kwamba wazo lina nguvu kubadilisha zile vinasaba. Kwa hiyo siku hiyo ulioamua kuacha, unaacha siku hiyo. Zamani ilikuwa inajulikana kwamba huu ni mchakato mrefu sana, lakini siku hizi inajulikana kwamba wazo lina nguvu ya kukusaidia kuacha madawa. Basi nimetoa hii kwa juu juu kwa maana ya kwamba ili kwanza tuweze kuwaelewa watu kwa nini wana tabia hizo, lakini pili tuweze kuwasaidia kuwafikisha kwenye huduma, lakini kuwatia moyo wanapopita kwenye vipindi hivyo vya utegemezi na kuacha. Lakini zaidi kabisa Yesu anaweza. Mungu atusaidie.